Habari, unakumbuka namna ambavyo kasi ya Yanga katika mechi za kuishindani namna ambavyo ipo na kete yao inayofuata ni SportPesa Derby, inakuwa ni dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini mind you kwamba baada ya kumalizana na Singida wana kete nyingine ya Kariakoo Dabi ni dhidi ya Simba mtani wa jadi. Yanga wamewakumbushia Simba kwamba kile ambacho kilitokea mzunguko wa kwanza na yale mabango pamoja na chapati, supu ambazo wananchi walikunywa pamoja na mashabiki wa Simba ambao walijitokeza Jangwani, huenda zikajirudia kwa mara nyingine tena Aprili 20, 2024. Hii ni kutokana na maandalizi ambayo wanayafanya Yanga kuelekea kwenye mchezo huo, huku wakitambua wao ni mabingwa watetezi. Sio maneno yangu, ni maneno ya Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, ambaye ameweka wazi kwamba wanaitambua namna ambavyo ratiba ipo na hesabu zao ni kuendeleza kupata ushindi kila mechi ambayo wanacheza, mechi kwa mechi, mchezo kwa mchezo, haijalishi ni mashindano gani ambayo wanashiriki, kwa sababu baada ya kuondolewa kwenye ligi ya mabingwa Afrika wamebakiwa na kete mbili za kumaliza msimu 2023-24. Remember kwamba ni dhidi ya Mamelodi Sundowns Yanga ilipoteza kwa mikwaju ya penati, na sasa wamerejea kwa ajili ya kupambania CRDB Federation Cup pamoja na ligi kuu bara.
Zaidi Yanga kutoka kuliko kuumia, Simba kutokufunga. Sio, unaelewa vizuri? Sijakuelewa. Yaani wale wamefurahia zaidi Young Africans kutoka robo fainali kuliko walivyoumia wao kufungwa nje ndani. Unajua nje ndani unaifananisha na ndoa ya Kiislamu. Ndoa ya Kiislamu, ndoa inaanza hapa ukweni, harusi tunaimalizia kiumeni. Kwa hiyo hawa watu wao wanajua kabisa wapo kwenye ghairi maghudhubi. Kwa hiyo furaha yao wao ni kuona Yanga anafanya vibaya. Lakini tuwaambie sisi tumeingia msimu huu, tumecheza robo fainali na tumeweza kuionyesha Afrika Yanga inafananaje. Na wakati tunakwenda robo fainali tulikubaliana wote na tukatengeneza mpaka na wimbo kwamba iwe solidarity forever.
Solidarity forever. Forever.
Lakini tunaamini waliotengeneza huo wimbo wameshajua nani amekengeuka na nani huwa anawaza mambo mabaya ya nchi yatokee. Ameshajua. Unajua unafiki ni ngumu sana kuuficha, hasa ukiwa upo ndani yako. Ni ngumu sana kuuficha. Wamerukaruka, wameonyesha unafiki wao. Sisi hatuna muda wa kudiscuss. Sisi malengo yetu yapo kwenye kuupata uchampioni wa ligi. Na bahati mbaya zaidi, katika safari yetu ya kutetea ubingwa wa ligi, yeye anakuja hivi karibuni. Kwa hiyo furaha aliyokuwa nayo warukeruke sasa hivi. Sisi kama Yanga, kilichotokea Novemba 5 tutakiyasahau kwa muda. Tutafute matokeo mengine, ng'ombe wengine, mabango mengine Aprili 21 ikifika.
Supu nyingine
Yaani ikifika Aprili 21 waambie kabisa Yanga watafuta kila kitu cha Novemba 5. Wataanza kutafuta ng'ombe wengine kwa ajili ya supu, mabango mengine kwa ajili ya sasa hivi tuchinje ngamia, Chinja ngamia.
kwenye ngamia. Sasa hivi tuchinje ngamia. Ng'ombe tushazichoka, sasa hivi tuweke ngamia.
Subiri. Sasa swala muda tu.
Hakuwa kwenye mechi za ushindani za hivi karibuni, lakini tayari Khalid Aucho alifanya kazi kubwa baada ya kurejea. Ilikuwa kuna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, alianzia benchi na alipata nafasi ya kuonesha kile ambacho anakipenda kukifanya akiwa uwanjani kwenye kuzuia pamoja na kulinda. Umeona? Sasa Yanga wao wamebainisha kwamba hesabu zao ni kupata ushindi katika mechi zao zote. Wataanza na mchezo dhidi ya Singida ambao huu ni wa ligi kuu bara, na kisha wakishamalizana na Singida wanakutana na mnyama Simba ambaye ametoka kujeruhiwa kwenye mchezo wake uliopita dhidi ya Mashujaa. Tusubiri na tuone ni kipi ambacho kitaweza kikatokea, kwa kuwa Yanga wao mwendo wao ni hesabu za ushindi, huku Simba wakiwa wanahitaji kulipa kisasi. Incredible. Katika mchezo wa mzunguko wa kwanza Simba walipokuwa wenyeji kwenye Kariakoo Dabi, Walipoteza kwa kufungwa mabao 5-1. Bao la Simba lilifungwa na Kibu Dennis kipindi cha kwanza, na bao la ufunguzi la Yanga lilifungwa na Kennedy Musonda ambaye alitumia pasi ya Yao. Sasa kazi kubwa ni kuelekea kwenye mzunguko wa pili ambapo kila timu kwa sasa hesabu zao ni kuona ni namna gani watakamilisha mzunguko wa pili, ambapo hesabu za ubingwa zinakwenda kufungwa na itajulikana nani ambaye atakuwa ni bingwa. Kumbuka kwamba Khalid Aucho karejea, Clement Mzize kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji aliibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo. Yeye alifunga bao moja pia kwenye mchezo ule ambao Dodoma Jiji wao walikosa penati kupitia kwa Idi Kipagwile. Ni moja ya mchezo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa, na kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Singida napo pia ushindani unatarajiwa kuwa mkubwa kwa kuwa tayari nyota wengi wameanza kurejea taratibu katika kikosi cha Yanga. Na kumbuka kwamba Yanga wao kipa wao namba 1 ni Djigui Diarra ambaye pia alianza kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Umeona kwamba mwamba kabisa Farid Mussa, Shekani Skudu Makudubela na Jonas Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao taratibu wanazidi kurejea kwenye ubora. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinasubiriwa hasa kwenye Kariakoo Dabi. Ali Kamwe amesema kwamba wanatambua namna ambavyo ligi kuu bara ina ushindani na wanatambua mchezo wao dhidi ya Simba ambapo huwa unakuwa na ushindani, lakini hesabu zao kubwa ni kupata ushindi, kwani wachezaji wanajua ambacho wanakitaka, mashabiki ni kupata ushindi, na wanatambua ushindi wao wa mabao 5 ambao walipata mzunguko wa kwanza, namna ambavyo uliwapa furaha. Kwa hiyo malengo yao makubwa ni kupata ushindi katika mechi ambazo wanazicheza. Na alibainisha kwamba kuna hatihati au kuna uwezekano wakabadilisha mtindo safari hii, badala ya kuchinja ng'ombe, supu ya ng'ombe, huenda wakatengeneza supu ya ngamia. So tusubiri na tuone ni namna gani Kariakoo Dabi itakuwa, kwa sababu joto linazidi kupanda, huku Yanga wakiwa wana hesabu zao za kupata ushindi na Simba pia wana hesabu zao za kupata ushindi kwenye mchezo huo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Aprili 13, ni siku zinahesabiwa tu saizi kufika Aprili 20. Aprili 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Siku 8 ambazo zimebaki, joto linazidi kupanda, fukuto linazidi kupanda. Nani atakuwa nani? Tusubiri na tuone. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be. Kwa kuwa muda na nguvu, nite Dizo Click.